Kaka, cha kwanza mimi niseme kwa kweli asante. Nashukuru.
Usijali, ni jambo la kawaida tu.
Sina jambo lolote la kukulipa labda kwa huu msaada. Ila ndio hivyo tu, nashukuru basi.
Msijiulize maswali mengi sana kwamba huyu mtu hatumjui hata jina, ila kaamua kujitolea kusaidia na hatujawahi kumuona kabla. Na imani kutoa ni moyo, na mimi kujitoa kote huku sababu ni kwa heshima. Marehemu Mzee Magembe na marehemu babangu walikuwa ni marafiki sana. Ule muda nimepita kuomba maji hapa na kukuta hii hali hapa, nikakumbuka urafiki wa Mzee Magembe na wa babangu, walikuwa ni marafiki sana. Ndio maana nikalibeba hili jukumu. Na mnaweza mkaa na maswali mengi sana ya kujiuliza, huyu mtu hata tumfahamu, anaitwa nani? Mimi naitwa Tobi. Hapa kijijini naishi na mamangu, ila kwa sasa mimi nipo mjini. Kuna pesa kidogo hapa, chukua.
Hapana, kwa kweli kakaangu, mimi nashukuru tu, nashukuru kwa kweli. Nashukuru kwa msaada uliotupatia muda wote huo mpaka sasa hivi. Ila hiyo hela kwa kweli hapana.
Lisa, chukua hii hela, alafu nikwambie kitu. Hiyo pesa jitahidi kumnunulia ndugu yako matunda, sawa?
Lakini kaka, samahani kidogo.
Naam.
Hii hela ulionipa hii, mimi hii hela ungebaki nayo kwa sababu umetusaidia sehemu kubwa, alafu isitoshe mimi nitatafuta tu ile hela yako uliyosaidia kule hospitalini nitakurudishia. Sio kuniongeza na hii imekuwa kubwa, sitaweza kurudisha. Samahani lakini kwa kweli.
Lisa, unakosea. Hapo mwanzo nilikwambia kutoa ni moyo. Mimi nimetoa kwa moyo mmoja, sawa?
Sawa.
Oya. Tuma mwanangu.
Ndio. Hamna noma.
Naona leo asubuhi asubuhi amua kabisa mwanangu leo sasa uje unisalimie.
Bora kukusalimia.
Leo bwana, nimekuja hapa nataka nipate mwafaka wa jambo ambalo linanisumbua kichwani kwangu. Sawa. Unajua Brother Nation, wewe ni mtu ambaye mimi najivunia kutokana na kwamba mimi nawe tumefahamiana muda mrefu, tumefanya vitu vingi, sawa, tumekuwa ni kama ndugu.
Lakini wewe ndio unaweza ukawa ni mtu ambaye unanipoteza wakati mwingine nakuwa najihisi hivyo. Sawa? Wewe sio kumfanyia hivi Lizi. Sawa?
Hebu angalia Lizi toka ameugua, Ameugua kwa muda mrefu akiwa nyumbani, hujaenda kumuona. Amepelekwa hospitali kwa ninavyosikia, hujaenda kumuona mpaka amerudi karibia miezi miwili, Haujaenda kumuona.
Lizi ni mwanamke ambaye dada wa watu amejitoa vitu vingi sana kwako. Mimi nakumbuka tumepitia vitu vingi, changamoto nyingi, Lizi amekuwa akituokoa. Kabla mimi sijaanza kuuza maji, Wewe ulikuwa unanipa madili ya kwenda kuna nini tofali kule, mara deiwaka za ufundi. Tulikuwa tunapitia changamoto ngumu sana, wakati mwingine ilikuwa hata kula kwetu ilikuwa ni kipengele. Lizi alikuwa anakiuza vitumbua, anakuletea wewe hela, inatuokoa kwenye mazingira.
Sasa nashindwa kuelewa, labda mligombana na hizo siku zote haujataka kuniambia chochote. Nakuuliza bwana, mmegombana? Kia nikikwambia, oh, achana huyo mtu, achana hizo taarifa, sijui nini. Haya, labda uniambie mmegombana au kuna changamoto gani ambayo wewe unanificha blaza?
Hivi wewe Masanja, hivi wewe ni CCM au Chadema? Nataka nielewe kwanza.
Mimi ni Masanja.
Unashabikia chama gani?
Mimi sina chama.
Basi kama huna chama basi tukugombee kati ya udiwani, ubunge au balozi gombe. Yaani ugombee kwa balozi wa mtaa. Yaani unayoongea mwanangu, unaongea na pumba pumba tu hazieleweki yani. Wajua mimi nilijua kwamba asubuhi hii umekuja nyumbani kwangu. Umeniamsha humo ndani, simu nikurupu hapo hapo ndani kwamba kaja jamaa jambo la maana. Ndio kuniambia ujinga kama huu mwanangu.
Unajua naweza sasa nikawa naamini wewe umerogwa wewe. Yaani sio ubongo wako. Unajua wewe ulikuwa ni mtu ambaye unasema kabisa kwamba Lizi ni wa maisha, hao wengine ni michepuko. Leo hii imekuwa Lizi ndo mchepuko. Kweli?
Sasa Masanja nikuulize. Hivi kwenye haya maisha bora ufiwe mpenzi au bora ufiwe rafiki?
Unataka kusemaje?
Ah, hujanijibu kwanza. Yaani bora afe rafiki au bora afe mpenzi?
Kwa maana yako?
Yaani bora ninavyoona mimi bora sasa hivi na naona kwamba bora angalau afe mpenzi wako ile rafiki abaki uchukue mawazo. Lakini kwa jinsi ninavyoona sasa hivi mimi, yaani bora ungekufa hata wewe. Sasa nisikilize. Yaani unakoelekea kabisa mwanangu tunavunjiana heshima kabisa. Tena mimi utakuwa adui yangu mimi. Ni uadui wa maana mimi tunakoelekea mimi na wewe. Fanya hivi. Inuka na uondoke.
Mimi nimekuja hapa kupata mwafaka vizuri, sawa? Umeshanifukuza mara kadhaa, niondoke. Sawa? Wewe mnaomba uniambie kuna shida gani kati ya wewe na Lizi, ili sasa siku nyingine nisije kukwambia chochote kuhusu Lizi. Niambie leo wewe na Lizi una shida gani na yani kuna nini ambacho kimetokea ambacho unanificha?
Kwa sasa mwanangu wewe, yaani umekuwa balozi sasa wa mtaa. Shida yangu mimi na mpenzi wangu mimi nikwambie wewe ubebelee kwamba wewe ndio mshauri mkuu wa swala, yani wa swala langu, si ndio hivyo? Msikilize mwanangu nikwambie. Yaani kama ulivyokuja na miguu yako hivi mputa mputa asubuhi, mimi naomba tu uondoke hivyo hivyo. Kwa sababu unakoelekea Masanja itafikia hatua utanivunjia hata heshima. Utanigongea kama sasa hivi umenigongea mlango asubuhi asubuhi kuniambia ujinga kama huu. Unakoelekea itafikia hatua utanigongea mlango hata usiku. Niambie ujinga ujinga wako kama huu. Sasa mwanangu mimi sitaki tufike huko. Cha msingi kwamba mwanangu fanya hivi. Masanja naomba uondoke nyumbani kwangu.
Hamna noma. Mimi naenda, lakini kaa ukijua hii dunia inazunguka blaza. Dunia hii inazunguka blaza.
Sio kwangu sasa. Hapa ni nyumbani kwangu. Ukizungukia hapa hapa fresh. Ila naomba uondoke nyumbani kwangu.
Hamna shida.
Mimi nazunguka nazunguka. Ha! Huyu jamaa hata kama niombea sasa umezidi kila sehemu Lizi Lizi. Kama wewe sasa wewe kama unampenda babu. Mimi naogai kitu kwa maana kwa heshima. Kwanza kitu sasa hivi. Wala wako uje sasa nyumba mara nyingine nakupiga kiti. Babu.
Mama,
Niambie mwanangu Tobi.
ulisema kuna jambo nataka tuzungumze.
Ndiyo.
Nakusikiliza mama wangu.
Sasa mwanangu Tobi, mimi leo kuna wazo nataka nikwambie, maana mimi naona upo kimya. Vipi kuhusu kuoa mwanangu? Si umeshakuwa mtu mzima tayari wewe.
Mama, ili swala la kuoa linahitaji hadi mtu ajipange. Na wewe mwenyewe mama, watoto 2000 nadhani unawajua kabisa tabia zao jinsi zilivyo. Kwa naweza nikaoa sasa hivi hapa alafu kesho kesho kutwa tunaanza kulaumiana mama wangu.
Na kuna waimba kwaya wanatuambia kabisa kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa acha tuvute subira mama.
Kwa hiyo unamsubiri anashuka kutoka juu au kuna mchakato huo unafanyika ndio unampata huyo mke mwema mwanangu?
Sasa mamangu, watu wanaposema kwamba mwanamke anatoka kwa Bwana, wewe mamangu unapokuwa umetulia nyumbani hapo unafanya maombi, mwanao nipate mke mwema, mke bora, si ndio hivyo?
Kwa hiyo na mimi ningesema nisubiri mpaka nijipange ningekupata wewe. Nahitaji kuwa na wajukuu hapa. Wewe unaona Moza anashinda peke yake hapa. Wewe mwenyewe kutwa kusafiri. Tunaishije hapa? Nataka mkwe wangu kuna mimi niwe napikiwa. Wewe si unasifia chakula kitamu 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 nini? Apike mkeo. Maana hata juzi nimepita kwa wewe rafiki yako yule. Yaani nimekuta pale unapo enjoy na mke wake. Na tutoto tunacheza hapo pembeni. Leo iliniuma kweli. Nikafikiria mwanangu Tobi vipi? Au shida nini mwanangu? Unaona furaha tunapokaa na Moza hapo wawili. Wewe mwenyewe kutwa kusafiri, mara wapi mara wapi. Tunabaki wawili hapa. Haya niambie kama ukiwa na mke, tunabaki naye hapa.
Hili swala talifanyia kazi. Ni kuahidi tu mita taoa. Sawa mamangu.
Ah, tashukuru.
Eti Mose. Mose. Nikuletee shemeji.
Dada. Da mzuri. Njogo basi dadangu.
Haya. Shafika.
Sasa matembele umemtumia nani?
Yakula.
Mimi sili matembele.
Utakula kona leo kama hauli matembele.
Labda ukiyapika wekee malimao mengi.
Wewe na mashaka na wewe mtoto wewe.
Mengi.
Una mimba?
Ah, wewe naye mimi sina mimba.
Sawa mama, nimekuja kusikiliza maana umeniita kweli. Nimetoka kwa mbio mbio.
Sawa dada, samahani lakini. Umenisamehe?
Haya, nimekusamehe.
Sawa dada. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja.
Inategemeana na jambo lenyewe, kama na uwezo nalo sawa.
Unajua mimi kwa sasa hivi dada, hali yangu bado kidogo haijatengamaa. Kwa yani nikitembea sana nahisi kama vile yani napepesuka fulani hivi. Nakuomba lakini nenda basi kwa shemeji yako. Mwambie basi hata hajaniona basi dadangu. Nakuomba lakini niko chini ya miguu yako.
Jamani. Ndugu hapo. Hilo neno sijalisikia vizuri. Labda ungerudia.
Dada, nakuomba basi uende kwa shemeji yako. Ajage basi anione.
Hivi wewe Lizi, unajisikia kweli unachokizungumza wewe? Unajisikia kweli wewe? Ujisikii vibaya? Oh, naenda kwa shemeji yako, mwambie aje. Wewe si una miguu wewe? Naona umepona sasa mama, umepona. Unamtaka huyo basha yako. Sasa sikiliza. Mimi habari za kunituma kwa huyo sijui bwana wako, sijui ndo nani yako sitaki. Maana alishanitimua akanitibua kweli kweli, kwanza nina hasira naye. Sasa mama, cha kukushauri, umepona, una miguu na nguvu unazo. Unaweza ukaenda. Sawa?
Afu koma kunituma kwa huyo mjinga mwenzi.
Dada. Dada.
Hivi mapenzi ni nini? Yamenikaa kooni, sielewi.
Usinifanyie hivyo basi na wewe. Dalisa.
Hey, hivi mapenzi ni nini? Yamenikaa kooni, sielewi. Mapenzi yamenipa kiburi, nyumbani sitamani atarudi, shuleni nimekuwa sifuri. Hey.
Purchase your tracks today.
Mapenzi yamenipa kiburi, nyumbani sitamani atarudi, shuleni nimekuwa sifuri. Hey, nime fall in love, nime fall in love, falling, falling, fall in love, nime fall in love, nime fall in love, nime fall in love, falling, falling, fall in love, nime fall in love, nime fall in love, nime fall in love, falling, falling, fall in love, nime fall in love, nime fall in love, nime fall in love. Hey, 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 hey.
Lisa, vipi kuhusu habari ya mdogo wako? Liza, unaendeleaje?
Ndo salamu ya nyumbani kwenu?
Ah, mimi nilikuwa naulizia tu hali yake anaendeleaje.
Ndo salamu ulizofunzwa na wazazi wako kwamba ukutana na watu ndo wewe unasalimia hivyo labda.
Ah.
Aya, huyo mwenzio unayemuulizia sijui nani? Ni nani umesema?
Lizi, mdogo wako Lizi.
Lizi. Ah, kashafariki. Na ya maji niliyobeba hapa tuenda kuoshea marehemu. Upo?
Ameshakufa?
Hivi mbaba wewe unajichukuliaje? Yani unajionaje kwanza? Alafu unakuja kuniuliza hizo taarifa za kijinga mimi unanionaje? Nilivyokujaga kwako ukaniona ile familia wajinga. Leo unamuuliza wani? Kashakufa yule dada. Jisikie vibaya. Au na msiba nataka nikupeleke. Sijui kwanza alikupendeaga nini yule mdogo wangu. Unajua namshangaa.
Lakini shemeji, mimi nilikuwa nauliza tu.
Shemeji yako nani? Jishikilie wewe mtu mzima ovyo wewe, jishikilie. Siku nyingine ukutana na mimi, tafuta maneno ya kuzungumza sawa? Sio haya. Upo? Pisha hapo. Toka.
Mama.
Niambie mwanangu Tobi.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Ah, sawa.
Kumekucha mwanangu, niambie.
Sawa tu sasa mama. Ah, mimi mwenyewe mama hapa natoka. Naenda kwa rafiki yangu. Ah, nataka nikamuombe tu anisindikize niende kwa yule dada mgonjwa.
Na leo unaenda tena kwa mgonjwa.
Eh, nataka nimchukulie matunda hapo nimpelekee.
Mwanangu, au ndo mkwe nini? Maana kila siku mgonjwa mgonjwa. Juzi kwa mgonjwa, jana na leo tena.
Hata sio hivyo mama.
Nilijitolea kumsaidia, kwa acha tu niendelee kumwangalia hadi atakapokaa sawa.
Haya, kazi kwako mwanangu.
Haya basi sawa mama.
Haya mwanangu, hamna shida. Utobi kila siku kwa mgonjwa, mgonjwa mwenyewe wa kike yule. Sina majibu hayo. Na ndo mkwe wangu.
Unajua kunifurahisha. Yaani ndio maana mimi moyo wangu yani haumpendi mtu yeyote zaidi ya wewe.
Kweli?
Haki ya Mungu. Yaani waga na enjoy, nafikia hatua mpaka natamani kabisa kwamba nikuweke ndani jumla wewe wangu jumla kabisa.
Mm.
Tena na mpango kama ikiwezekana nifuge mbwa hapa.
Mm.
Ukiingia tu ndani naweka mbwa hapa mlinzi.
Kweli.
Mwana sasa umenifurahisha.
Mimi mwenyewe leo nimeenjoy sana.
Eti.
Nimeenjoy sana. Mimi nakupenda sana baby. Natamani niwe na wewe. Sijawahi ona humu ulimwenguni wa kufanana na wewe. Umenipa penzi la tofauti sana leo baby. Nakupenda sana.
Yaani kiukweli baby.
Mm.
Yaani kama hii dunia mfano angesema kama ipinduke ubaki watu wawili nibaki mimi na wewe tu.
Kweli?
Wengine wa nini?
Mm.
Kwa kwingine nitake nini wakati huu? Tena ungenifungua hapa kwenye mtima.
Mhm.
Ah. Yaani umejaa wewe tu baby, twende bwana. Usiongee sana.
Hivi mapenzi ni nini? Yamenikaa kooni, sielewi. Hey. Nime fall in love, fall in, fall in, fall in love.
Ladies.
Mambo.
Baby, umekuleta nini tena kwangu? Nakuuliza kipi kimekuleta hapa nyumbani?
Nimekuja kukusalimia mpenzi wangu.
Kwa umenikumbuka na wewe kusalimia mimi sasa hivi. Nimesahau tu kwenye mama yako alipokuwa ananiambia dada yako huyo. Ananiambia mimi tumbo kama mtungi wa gesi sijui. Sifai kuwa na wewe. Ah, leo saa ya wapi maneno yako?
Ni dada ndo alizungumza, sio mimi nilozungumza. Achana na dada. Mimi nakupenda ndo maana niko hapa. Nisikilize mimi, achana na dada.
Unajua nakupenda sana lakini sawa. Ila sasa dada yako ananichanganya sana.
Achana na dadangu.
Poa.
Nime fall in love, fall in, fall in, fall in love.
Twende naye.
Sumu ya penzi tayari nisharamba, sasa taratibu inanichukua. Maumivu ya mapenzi ni kweli yanauma, yanatesa, nabaki nalia. Labda wangu moyo ungekuwa kitabu kizuri, ningekupa usome, wenda ungejua maumivu nayopitia kwa kukosa penzi lako mpenzi. Maumivu ya mapenzi Moyo unateseka na sumu ya penzi, maumivu ya mapenzi tayari yananiua, nayempenda hanipendi, moyo unateseka na sumu ya penzi.